Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni jumla ya wahitimu 142 wakiwemo wa kike 60 na wa kiume 82 waliohitimu mafunzo hayo yaliyochukua muda wa siku 5. Ndugu mgeni rasmi, katika mafunzo haya tumejifunza mbinu mbalimbali za kudhibiti visumbufu, matumizi sahihi ya viuatilifu, jinsi ya kujikinga na madhara yatokanayo na viuatilifu na utunzaji wa mazingira, viumbe hai pamoja na mimea. Pia tumefurahi kupata mafunzo haya thabiti ya kupambana na kiharibifu kisumbufu, kiwavi jeshi vamizi, kantangaze na wengine wengi ambao ni tatizo kubwa kwa wakulima. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wakufunzi waliofanikisha mafunzo haya kwa kujitoa kwa moyo na upendo katika kufanikisha mafunzo yote ya kutolewa kwa ufanisi mkubwa.
Sisi kama mkoa wa Mbeya, kwanza tunawakaribisha sana. Nimefurahi sana leo kwamba miongoni mwenu tunayo karibu mikoa 12 mpaka Mara, Morogoro, Dar es Salaam na maeneo mengine. Mmeona kutumia kituo hiki cha Mbeya ni fursa muhimu kwa ajili ya nyinyi kupata uelewa. Naomba nisiseme sana, lakini nitaje mambo mawili au matatu. Imekuwa ni kawaida kwa ufanyaji wetu wa biashara kutafuta riziki. Wakati fulani unaingia kwenye biashara kwa sababu umeona mwenzio anafanya, lakini biashara zetu hizi zinaongozwa kwa mujibu wa sheria, na sio sheria tu peke yake, bado yako madhara ambayo yanaweza yakakupata wewe kama muuzaji au yakampata yule mtumiaji au yakawapata wale watumiaji wengine watakaokuja kula yale mazao ambayo yanatokana na matumizi ya viuatilifu. Kwa maana hiyo, TPHPA walivyoamua kwamba ili kutokwenda kukamata watu kwamba kwa nini unauza viuatilifu wakati hujui, wakajiuliza, je, hawa watu wanaelewa? Wanaijua sheria? Wakagundua kwamba lipo gap la watumiaji na wauzaji wa viuatilifu hivi kwamba wanahitaji kupata uelewa. Tunawasaidiaje? Waende chuo kikuu? Hapana. Hebu tubuni njia rahisi ya kuwapa mafunzo ambayo kupitia mafunzo hayo wataweza kwanza kuwasaidia wakulima ambao kimsingi ndio wanaokuja kwenye maduka yetu kwa ajili ya kutafuta viuatilifu, lakini pia hata nyinyi wenyewe mtakuwa mmefaidika kwa sababu hamtatumia viuatilifu hivi tofauti na maelekezo yanavyotaka. Ninafahamu huwa tumezoea hata kufungua zile chupa unaanza kupima kwenye vizibo. Si tunafanyaga? Nadhani sasa kupitia mafunzo haya hatutegemei tena tukute harufu ya viuatilifu madukani kwenu, kwa sababu tayari mmeshaelekezwa njia sahihi ya matumizi ya viuatilifu hivi. Lakini jambo lingine, viuatilifu hivi vinasababisha uharibifu wa mazingira. Ziko njia mbalimbali za kuharibu mazingira kupitia viuatilifu. Kwanza, kupitia matumizi yake kwenye mimea, lakini pili, kupitia vifungashio vyake baada ya matumizi. Je, ni namna gani tunaweza tukahifadhi vile vifungashio? Ninaamini kabisa moja ya msisitizo ambao pia mmepewa ni pamoja na kuhakikisha kuwa baada ya matumizi ya viuatilifu, basi vile vifungashio mnahakikisha kwamba mnatumia njia sahihi ya kuweza kuvidhibiti ili visiwe vyanzo vya uchafuzi wa mazingira yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Mbeya, sisi tunaunga mkono sana mafunzo haya, na kimsingi ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba wakulima wetu pamoja na wadau wote ambao wako kwenye minyororo ya matumizi ya viuatilifu hivi wanapata uelewa wa kutosha na hatimaye wanatumia viuatilifu kwa mujibu wa maelekezo na kwa mujibu wa sheria.
Mimi niseme washiriki walijitahidi sana kusikiliza mafunzo ambayo nyinyi ofisini mmeelekeza yafanyike. Pongezi ninazitoa pia kwa baadhi ya mashirika yaliyojitolea kufadhili baadhi ya wanafunzi. Liko shirika la Feed the Future wamefadhili baadhi ya wanafunzi hapa kwa ajili ya kuwapunguzia makali wale ambao walikuwa wanaishi hapa, wamepewa ufadhili. Kabla sijatoa tathmini, Mheshimiwa mgeni rasmi, ili uweze kutambua kwamba wapo wadau ambao wanashirikiana na mamlaka yako kila kila wakati kufadhili na kusaidia shughuli ziende. Huu ni moyo mkubwa, na kama ambavyo unafahamu Mheshimiwa mgeni rasmi, ni adhima ya mamlaka yako kutoa mafunzo haya bure kwa washiriki, lakini kutokana na limitations ya budget na vitu vingine, basi inawabidi wachangie. Lakini katika kukuunga mkono kwenye hilo ndo tumepata watu wa Feed the Future kufadhili baadhi ya washiriki. Sasa ni wakati wa tathmini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo maelekezo yametolewa na ofisi yako kwamba tuwakimbilie wadau wote wanaotaka kufanya biashara ya viuatilifu na tuwawekee utaratibu maalum ambao utawawezesha kujifunza vizuri na kuyafata maarifa kwa kina. Katika kufanya hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulitangaza mafunzo katika kipindi, tulitangaza takriban Januari, na tukafikia hatua tukashirikishana na halmashauri za huku na viongozi wa mkoa ikiwa ni pamoja na katibu tawala hapa, ili matangazo yaende kwa wingi. Namba hii unayoiona Mheshimiwa mgeni rasmi haijawahi kutokea kwa kipindi kirefu. Namba hii inavunjwa rekodi pale tunapoenda chuoni. Tulikuwa Sokoine University of Agriculture, ndio tulikuwa na watu 169. Tulipotoka hapo tulikwenda Ukiriguru Mwanza, hatukuvunja rekodi, tulirudi, hawa wametupiga. Kule tulikuwa na watu 65. Kwa hiyo unaweza kuona hapa watu karibu 150 ni juhudi kubwa iliyofanywa na viongozi na serikali kwenye maeneo haya mahususi, kwa sababu serikali kwenye maeneo haya mahususi inatamani kuona mambo yanakwenda vizuri. Tulipofika hapa, kama ambavyo washiriki wanatakiwa wajisajili. Wanapojisajili tunawajua nani ni nani, anatoka wapi, anasema. Anapokuwa amesema kwenye fomu, anatuambia anataka kujifunza vitu gani. Tunaona mambo ambayo anataka kujifunza, tunamuuliza pia kwenye fomu yetu mazao yanayolimwa na yanayotumia viuatilifu huko na namna wanavyotumia viuatilifu, anatupa taarifa hiyo kwenye usajili. Anapotupa taarifa hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, baadaye tunachagua viongozi wao, wanachagua wenyewe, alafu wanaweka na masharti na kanuni za namna ya kujiendesha. Wanapofanya hivyo, mwisho wa siku tunawapa tathmini ya awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tathmini ya awali inakuwa na malengo makubwa matatu. Moja ikiwa ni kuwajulisha mada zote tutakazowajengea uwezo, lakini la pili ikiwa ni wao kuonyesha vitu gani wanavifahamu kulingana na taratibu za sheria, lakini la tatu ni lile lengo ambalo linafanya mpaka sasa hivi unaona wako hapa. Anayetoka darasani ni yule mwenye dharura, na ni dharura ya kweli kweli kutokana na tathmini ile.
Na furaha kusimama mbele yenu kuona Wanafunzi wengi kiasi hiki wamekuja kwa ajili ya mafunzo ya viuatilifu ambayo kwetu sisi mamlaka yanatusumbua sana, yanatusumbua sana kwenye utendaji na ufuatiliaji wa majukumu yetu. Kwa hiyo unaanza kuona kama kuna nuru kule mwishoni, kuna nuru, na kweli wamefaulu au mmefaulu kulinganisha pale entry point na hapa mnapotoka sasa hivi. Nafurahi sana kwamba kama nilivyosema kuna nuru ya matumaini mwisho wa safari ya kwetu, haswa baada ya sisi kuwa mamlaka. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuko pamoja, tutaendelea hivi. Katika kuongeza ujuzi wenu katika fani ya viuatilifu na mabomba, muendelee kuwa na mawasiliano ya karibu na wawezeshaji wetu wa TPHPA ya Arusha na kanda pamoja na maeneo mengine mnayotoka, ili muweze kuboresha huduma zenu na kukidhi mahitaji ya taifa na wateja wenu kama vile inavyopasa. Natumaini mliambiwa na mratibu wetu wa mafunzo na wafanyakazi wengine wa mamlaka wawezeshaji kwa mamlaka sasa hivi ina kanda 7, na nimefurahi hapa wanafunzi wametoka kwenye kanda zote. Kule kwenye kanda kuna maofisi ya kwetu, nadhani mtapata contact kutoka kwa mratibu wenu, ni nani maofisa wa kwetu walioko kule, mameneja wa kwetu, pia vituo vya mipakani. Kama kuna shida yoyote ya ufafanuzi wa kitu kimoja au viwili au chochote kile, unaweza ukafika kule kwa namna moja au nyingine. Lakini pia natumaini nimetoa ile namba ya wazi, ile ya huduma za mamlaka, wanaijua. Asante sana kwa hilo. Hii ni katika kujaribu kupeleka shughuli zetu kwa wananchi kwa hali ya ukaribu zaidi. Napenda pia kusisitiza kuwa wale waliojiajiri au mtakaojiajiri au mlioajiri wafanyakazi katika maduka yenu, mfanye jitihada za kuwapatia fursa ya kuhudhuria mafunzo haya, mafunzo ya taaluma maalum ya viuatilifu yajayo. Hii itasaidia kujikinga na madhara ya viuatilifu na pia kuwapa wakulima ambao ndio wadau wakubwa wa maduka haya elimu stahiki ya matumizi sahihi ya viuatilifu kwa udhibiti endelevu wa visumbufu. Vile vile napenda kuwakumbusha na kusisitiza mkarasimishe biashara zenu kwa kupata vibali vya kuuza viuatilifu kwenye mamlaka kabla ya kuchukua leseni ya kufanya biashara ya viuatilifu kwenye halmashauri zenu. Kufuata utaratibu ni kukidhi matakwa ya sheria ya afya ya mimea namba 4 mwaka 2020 pamoja na kanuni zake za mwaka 2023. Na hii itawasaidia kukaa mahali salama na utendaji bora wa kazi zenu bila bughudha yoyote ile. Naombeni washiriki, baada ya kurasimisha, mjiunge na muwe katika umoja imara kwa kushirikiana na mamlaka kama nilivyoongeza hapo awali, pamoja na mamlaka nyinginezo pia zinazohusika katika muktadha wa mnyororo mzima wa thamani ya shughuli zenu, ili mpate nguvu ya kuwakemea wenzenu wanaofanya biashara ya viuatilifu bila kurasimisha na bila kufuata masharti na matakwa na kanuni na taratibu nzima za utekelezaji wa biashara hii. Lakini nyie mnapokuwa pale dukani, mnapokuwa popote, unaweza kutoa ushauri wa kweli. Basi uuze kitu ambacho ni kweli. Mnachanganya viuatilifu, mnamdanganya mteja. Huyu mteja ni mama yako, ingawa sio wa kumzaa, lakini ile kitu ina triko kwa wengine na wengine. Ndio anasema hili mna dhamana kubwa sana. Kuna watu wanaugua, kuna watu wamefiwa na watoto, kuna watu wamefiwa na ume zao, kuna watu wamepata ulemavu kwa njia moja au nyingine, aidha kutokana na ushauri wa kwetu mliowapa, au pia kwa kutokufuata kanuni sahihi za matumizi sahihi ya viuatilifu. Sababu zinaweza kuwa nyingi. Lakini basi ninaomba muwe na uchungu, iwaingie moyoni. Hawa mabwana wanajitahidi kwa namna yao yote wanayoweza, yote uwezo wao wote, elimu yao yote wanawapa nyie. Hamna kitu wanachokiacha. Namna ya uchanganyaji dawa, namna ya upimaji, frequency of application, umuhimu wa lebo kusoma, pre-harvest interval na vitu vyote vile unavyomshauri mkulima anapokuja dukani. Ndio tulicho nacho, ndio tunalipa kwa ajili ya hiyo.
Lakini nyinyi mtekeleze basi hilo yale yanayopasa kwa ajili ya manufaa ya taifa letu. Ninajua hamshindwi, mnaliweza hilo, naomba mkatende kabisa, mkalitende. Sisi kama mamlaka, kama management tunatenda kwa vile tunavyoweza kutokana na sheria inavyotutaka, lakini basi na nyie mtende.